Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Bwana, karibu sana popote pale ulipo kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha BT2, ni kipindi ambacho kinakusanyia matukio tofauti na badala yake kupa maonjo matamu na kukurejeshea mambo yale ya zamani ambayo usiojua. Pacharizo tunamzungumza Ray C. Ray C kama Ray C alikuwa anaitangaza sana Tanzania na nje ya Tanzania pia.
Ndio, ndio,
Anajulikana Ray C kama msanii mkubwa sana.
ndio.
Unamzungumzaje Ray C?
Kwanza nashukuru sana kwa kunikaribisha kwenye BT2. BT2 ya kijanja leo tunamkamata Ray C. Ray C ni mwanadada ambaye alikuwa akifanya vizuri hapo zamani na ujio wake Ray C wingi wamefuatishia. Ray C ni mwanadada ambaye aliimba nyimbo nyingi, Umenikataa bila sababu. Tukiziangalia zile nyimbo zake ambazo nyimbo ziko vizuri sana, nyimbo zake tukiziangalia, tukizifuatilia mpaka sasa, ukiamua kuziweka kuzipiga kwenye mastudio yetu iko vizuri sana.
Alright, okay.
Na naamini watoto wadogo kwa hajazaliwa kipindi kile waendelee kufuatilia historia ya huyu Ray C, jinsi gani kukitoboa nyimbo zake. Lakini nyimbo zake pia kipindi kile cha zamani nyimbo zilikuwa za kiheshima, lakini nyimbo zake yeye akitoa nyimbo za kimbele. Tunazilinganisha na soko la sasa hivi. Ukiangalia mapicha yake, video zake, zile nguo akivaa kwake yeye ni mtindo wa kipekee zaidi.
Okay.
Sasa Ray C ni mwanadada ambaye alijuliwa toka zamani kwenye biti zake, na sasa tutamfuatilia kwenye BT2, kapotea wapi mwanadada?
Okay.
Kwako wewe, kwa Pachizo.
Bwana, kwanza nampa pongezi sana Ray C kwa mitoko yake ambayo alikuwa anakuja nayo, staili zake, mitindo.
Sana.
Anakuambia umenikataa bila sababu, sijui nini, kitu kama hicho. Ni mafunzo fulani hivi kwa ambayo yule alomwacha na badala yake kumpa mafunzo na mafundisho ameipa jamii pia.
Ndio.
Na nyimbo nyingine ile sogea sogea njoo cheze nami, nyimbo nyingi sana.
Mwanadada akafanya vizuri.
Tukiziangalia soko lake na tukilinganisha na wasanii wa sasa hivi, hakuna mfano wake. Naweza kusema hakuna mfano wake kwa sababu Ray C walikuwa wanaitengeneza ile taswira ya nyimbo kwa Tanzania, tofauti na sasa hivi hao wametengenezewa tayari ile lami ishatiwa ama barabara ishachimbwa, ishawekwa fusi, ishapagwa lami, wanakuja kutengeneza tayari ishatengenezwa lami, wanakuja kumaliza palipobakia.
Ndio. Yeah, ndio. Wanakuja kumalizia. Wanakuja kumalizia lami tu.
Kwa maana hiyo Ray C, ukimzungumzia Ray C, wao walitengeneza Tanzania yetu na walifanya Tanzania kujulikana nje ya Tanzania, game kama Zanzibar, Tanzania kwa ujumla kujulikana,
Walitengeza. Ndio. Ndio. Na ile unakumbuka ile nyimbo ambayo sijui mama ntilie, mama ntilie ambao alivuma Ray C mda kipindi kile Ray C anaanza kupotea kwenye game.
Okay.
Bwana BT2 tumalizie kwa hapa leo, tutamtafuta Ray C moja kwa moja kwake langu jina Pacharizo.
Asante bwana. Bwana mi Pacha Pachizo, asante bwana kwa kuwa nasi Nas Media TV. Shukrani sana.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.